Imeongeza wachezaji wengi sana wenye uzoefu na ligi kuu ya Tanzania bara. Wanaweza kuisumbua Yanga ukiwatizama?
Unajua kwenye mpira wa miguu nafikiri huwezi kumfunga mpinzani wako kwa maneno. Ina maana Ken Gold hawezi kuifunga Yanga kwa maneno mengi ya nje ya uwanja. Ila anaweza kuifunga Yanga kwa mbinu bora na mchezo mzuri ambao atakuwa nao siku hiyo. Mchezo mzuri kivipi? Lazima ajue kwanza ubora wa Yanga uko wapi, afu ajue na udhaifu wa Yanga uko wapi. Ahakikishe anawanyima nafasi Yanga kutengeneza, yani Yanga wasipate nafasi ya kutengeneza mipira ama ya kuweka mipira kwenye njia sahihi hasa kwenye eneo lao.
Ndio.
Lakini kama unakuwa na maneno mengi nje ya uwanja, hujaandaa wachezaji wako, hujaandaa timu yako kuja kushindana, basi itakuwa ni ngumu sana kwa upande wao. Mimi naamini kwenye mpira wa miguu kila kitu kinawezekana, kila kitu kinatokea. Lakini Ken Gold watatakiwa kupambana yani mara 100 ya zile mechi nyingine ambavyo huwa wanacheza. Lazima wawe na kiwango cha juu sana. Mchezo wa kwanza kama unakumbuka ambao ulipigwa Mbeya, walikuwa na timu ya kawaida na kikosi cha kawaida. Walikuwa na mbinu bora sana ile siku.
Ndio.
Yanga walistruggle kupata nafasi. Nakumbuka hata goli wale walipata ilikuwa ni kona. Baada ya hapo tukaona Yanga walikuwa wamebanwa vilivyo ndani ya dakika 90. Sasa kama wanaweza kuja na mbinu bora kwenye huu mchezo, wakana utulivu wa kutosha, wanaweza kufanya kitu. Lakini mwisho kwa yote kwa yote, mimi nawaambia tu Ken Gold, Yanga hafungwi kwa maneno ya nje ya uwanja. Lazima mpambane haswa ili muweze kuchukua alama kwa Yanga.